Mambo vipi, Edison Kadamsi, host wa Hanang Media. Tuko hapa hapa bado tuko Taifa, makumbusho ya Taifa hapa Posta. Tupo na mwamba mmoja ambaye yeye amekuja kushiriki BSS msimu wa 15 Beyond Borders, sio mchezo. Tumsikie kwamba ana maoni gani kwa majaji ambao leo wamechelewa kufika, lakini bado wanaendeleza hukumu yao. Watu wanapata ndio, watu wanapewa pana. Kama yeye kabla hajaingia ana matokeo gani au ana mawazo gani kuhusiana na matokeo ambayo majaji wanatoa siku ya leo? Tupige naye story moja mitatu tujue kwamba anachukuliaje. Eh bwana, ni aje?
Ah, kama ka.
Shwari kabisa.
Ah, unyama.
So unaitwa nani hapa?
Ah, Lino Kid hapa.
Lino Kid, wewe unachukuliaje leo majaji wamechelewa kufika eneo husika, lakini bado hawajakata tamaa kutoa hukumu yao? Wewe kama mshirika wa BSS unajisikiaje?
Ah, kama mshirika wa BSS, ukiwa kama mshirika au msanii inabidi uwe na attention. Uwe na attention kwa kila kitu ambacho kitatokea, kwa sababu hii ni kama challenge. Na kwenye challenge ni bahati pia. Kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo kama msanii inabidi ujipange kwa kitu chochote, kupata kukosa ni sawa.
Lakini we haijaku affect pale nani majaji walivyochelewa kufika eneo husika?
Kwa upande wangu siwezi kusema imeni affect sana, kwa sababu nikishasema imeni affect manake nitakuwa tayari nishatoka mchezoni. Hata nikiingia pale ndani watanisulubisha, umeona? Ehe, kwa mimi bado niko vizuri na nimejipanga vizuri kupambana.
Kwa hiyo tuseme unategemea yes au no?
Mi kwa upande wangu nategemea kitu chochote kitachotokea, kwa sababu wale ndo wanaangalia umefanya vizuri au hujafanya vizuri. Na maisha pia ni bahati, huwezi jua utatoka kwa upande gani, umeona? Mimi nimejipanga kwa kitu chochote kile, kupata kukosa, Mungu ana bless.
Kwa hiyo wewe umejipanga kwa ajili ya kuimba au kurap?
Mimi nimejipanga kwa ajili ya kuimba.
Hebu tuimbie kidogo.
Okay, tuondoke. Lino jini ya ziwa majini jini jini na flow kwa makini kini kini kini, mbona kama amwamini kama sio waumini kwa makini kiakili.